Ruffo Gaetano aliwasili kama mtalii mwanzoni mwa miaka ya 80 na kavutiwa na taifa la Kenya kiasi ya kwamba akasusia kurejea nyumbani kwao nchini Italia. Kilichofuata, akaoa Mkenya na kuamua kuishi hapa nchini. Alianzisha mkahawa wa kwanza wenye asili ya Kiitalia jijini Nairobi, na tangu wakati huo amekita kambi humo nchini na hafikirii kubanduka kamwe.
Aliwasili nchini Kenya miaka 39 iliyopita kama mtalii na mpiga ngoma. Akapendezwa na mandhari ya Kenya na kuamua kupata jiko, na miaka 39 baada ya kuwasili hapa alipata mke wa asili ya Kenya na wakajaliwa watoto watatu. Ruffo Gaetano aliamua kuanzisha mkahawa ambao ni mojawapo ya hoteli inayopendwa sana humu nchini. Viongozi mbalimbali wameingia kwenye hoteli hii ya Trattoria ambayo ilikuwa hoteli ya kwanza ya kupika vyakula vya Kiitaliano jijini Nairobi.
I have to go back since 1975. I came here for 3 months for a short contract, and then I fall in love in Kenya. So I went back after that and I decided to come back.
Mwaka 1982, mapinduzi ya serikali ya mwaka huo yaliathiri pakubwa biashara ya hoteli nchini, huku baadhi ya wawekezaji wakiamua kugura Kenya kutokana na utovu wa usalama. Lakini kwake wazo hilo halikumjia kabisa, kwani tayari alikuwa ashakita mizizi nchini na kupata jiko, na hivyo basi alijihisi mmoja wa wawekezaji humu nchini. Safari hiyo ya miaka 39 ilianza kwa hatua, na japo haikuwa rahisi, anasema kuna vipengee vinne ambavyo yeyote yule anayetaka kuanzisha mkahawa hana budi kuvitilia mkazo ndiposa afurahishe wateja wake.
One is quality, price, hygiene, service.
Sura imebadilika toka miaka hiyo ya 80 hadi sasa, japo wanakiri hakuna zuri lisilokosa dosari, na amekumbwa na changamoto si haba, mojawapo ikiwa kupelekana kotini.
Unfortunately, some people do not appreciate to have a restaurant like this on their own building.
Anasema upishi ni kama fani ya muziki.
Ndo manake.